Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuweza kuunganisha na kuendeleza darsa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, huku tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kufaidika hapa duniani na kesho akhira inshallah, kupitia kwa haya tunayozungumza na haya tunayosikiliza. Innahu ala kulli shay'in qadir. Tukiendelea na darsa yetu baada ya kumaliza mlango wa almashu ala alkhuffain ambao ulikuwa unazungumzia kuhusu kufaa na namna na masharti ya kupangusa juu ya hofu mbili. Alhamdulillah, baada ya kumaliza mlango huo, leo tutaingia katika mlango mwingine ambao kwamba vile vile ni mlango muhimu ambao ni muhimu kila Muislamu aufahamu inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie haya tunayoyasikiliza tuwe tunayafahamu kwa namna ambayo ndiyo makusudio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na namna ambayo ndiyo makusudio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo tutaingia katika mlango wa at-tayammum. Tunaambiwa kwamba faslun at-tayammum, shurutu at-tayammumi thalathatun, faqdu al-ma'i wal-ihtiyaju ilayhi li'atashi hayawanin muhtaram wal marad. Mlango huu unatueleza shurut ambazo kwamba ni lazima zipatikaniwe ili Muislamu awe ni jaiz ama iwe ni sawa ama iwe inafaa kwake yeye kuweza kufanya tahara ambayo inakuwa ni at-tayammum. Lakini kwanza kabla hatujaingia katika kueleza yale masharti ama na kueleza namna inavyokuwa tayammum yenyewe, kwanza tupate kuifahamu tayammum ni kitu gani. Tusije tukawa tueleza ndani ya tayammum masharti ya tayammum, nguzo za tayammum, yanayobatilisha tayammum, na ikawa tayammum yenyewe hatuijui maana yake ni kitu gani. Vile vile wanazuoni wametueleza maana ya at-tayammum. Tuambiwa kwamba at-tayammum au neno la tayammum katika lugha ya Kiarabu maana yake ni alqasdu, ni kukusudia. Mwarabu akwambia kwa kukusudia kwamba ni maneno mnazungumza njiani au kuwa ni lugha yake, tayammamtu ama yammamtu ni kwamba amekusudia. Wa minhu qawlu shair yammamnakum lamma faqadna ulinnuha wa man lam yajid ma'an tayammama biturbi. Yammamnakum lamma faqadna ulinnuha wa man lam yajid ma'an tayammama biturbi. Anasema kwamba yammamnakum lamma faqadna ulinnuha, yammamnakum ay qasadnakum. Alimwambia mwenzake yammamnakum akitumia neno la at-tayammum ambalo kwamba limetokamana na lile lile neno la at-tayammum ash-shar'i. Kwa hiyo alipomwambia yammamnakum anakusudia kwamba tumewakusudia nyinyi. Yammamnakum, tumewakusudia nyinyi, lamma faqadna ulinnuha, tulipowakosa watu wa kisawasawa, tulipowakosa watu waliokuwa na akili ya kisawasawa, ndio tumewakusudia nyinyi. Waman lam yajid ma'an tayammama biturbi, kawaida mtu ambaye kwamba hakupata maji basi huwa akitayammam kwa mchanga. Ashahid tunalokusudia hapa ni kwamba neno la atayammum katika lugha ya Kiarabu ni maana ya kukusudia. Ndio huyu akamwambia yammamnakum, akimaanisha kwamba tumewakusudia nyinyi. Lakini tunapozungumza katika fiqh au tunapoeleza katika sheria ya Kiislamu, neno la atayammum limekuja kwa maana nyingine ambayo kwamba ndiyo maana ya sheria iliyokusudiwa at-tahara. Anatuambia kwamba tayammum katika sheria ya Kiislamu ni mas'ul wajhi, ni kupangusa uso, waliyadaini, na mikono miwili, kupangusa uso na kupangusa mikono miwili, bidarbataini, kwa mapigo mawili, kama tutakavyoeleza inshallah tukiingia ndani, biturabin makhsus, kwa mchanga ambao kwamba ni mchanga fulani, mchanga haswa, wala sio mchanga wote, biniyatin makhsusa, kwa nia ambayo kwamba ni nia haswa nayo, wala sio nia ya sampuli yoyote. Idhan, katika ibara hii ama katika maneno haya tufahamu kiufupi kwamba tayammum katika sheria ya Kiislamu Ni kupangusa uso na mikono miwili kwa mchanga ambao kwamba ni mchanga haswa uliokusudiwa kwa nia ambayo kwamba ni haswa. Taib, tuingie katika kueleza maana ya at-ta'rif. Hii taarif ama information tuliyoitoa tuisherehe kidogo. Mas'ul wajhi ni kupangusa uso. Maana ya kupangusa ni kule kufutia ama kupaka, na uso ni maalum, tumeueleza mara nyingi, hasa tulipozungumzia katika furudhul wudhui, tuliposema al-awwal an-niyya, athani ghaslul wajhi, ni kuosha uso, tukaeleza uso ni kitu gani. Na kiufupi, ili tusirejelea tena, tutasema kwamba alwajhu huwa ma baina manabiti sha'ri ar-ra'si ila muntaha al-lihyaini wa dhaqni wa tulan, hadha tulan wa 'urdan min al-udhuni ila al-udhuni. Tuliambiwa kwamba uso ni kuanzia mwanzo wa mameleo ya nywele kawaida mpaka chini ya kidevu kwa urefu, na kwa upana ni kuanzia mwanzo wa sikio la kulia mpaka mwisho wa sikio la kushoto. Kwa hiyo iliyomo katikati ya hapo, huo ndio unaitwa uso. Idhan kutayammam ni kupangusa kiungo hicho. Waliyadaini, na mikono miwili. Na mikono miwili inayozungumziwa hapa ni mikono miwili ya sheria katika udhu. Sheria katika udhu. Tunaposema sheria katika udhu, huwa tumetoa sheria katika kuiba na tumetoa lugha. Tukasema kwamba mkono katika lugha min atraf asabi'i al-yadaini ila al-mankibaini. Mkono wa kilugha ni kuanzia mwisho wa vidole na mpaka mwisho wa bega. Huo ni mkono kwa upande wa lugha ya Kiarabu. Ama mkono katika sarika, ukiambiwa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike na wakatwe mikono. Mkono uliokusudiwa hapa katika kuiba ni kuanzia atraf asabi' al-yadaini ila al-ku'aini, mpaka katika viwiko. Huu ni mkono wa kuiba. Ama mkono uliokusudiwa katika wudhu ni kuanzia atraf asabi' al-yadaini ila al-mirfaqaini kama tulivyoeleza. Kwa hiyo tunapoambiwa mas'ul wajhi ni kupangusa uso, wal yadaini na mikono miwili, ni kwamba ni kuanzia mwisho au mwanzo wa vidole mpaka kwenye visukusuku viwili kama tulivyoeleza katika wudhu. Mas'ul wajhi wal yadaini bidarbataini, kwa mapigo mawili. Ni nini mapigo mawili? Ni kwamba wakati unapotayamam, baada ya kuwa ushakusanya ule mchanga ambao kwamba tutauzungumzia ni mchanga aina gani, ni upige, manake uchukue mara ya kwanza upanguse uso na upige tena mara pili, iwe ni kwa ajili ya mikono miwili. Wala sio kwamba unapoambiwa kutayamam ni kwa mchanga uanze kuchukua mchanga ukiuteka namna hii ukijimiminia kama unavyotawadha kwa maji, si namna hiyo. Inshallah kama itakuwa nafasi iko na wasaa huko, tutaonesha tatbiq namna ya kutayamam. Mwenyezi Mungu inshallah atakapotupa taufik na uwezo, tutaonesha namna ya kutayamam ni namna gani. Watu wengi wanasikia tayammum lakini hawaelewi namna ya kufanya ni vipi, na wengi wanafanya tayammum wakiona kwamba wamepata, kumbe utakwenda kukuta mtu amejimiminia mchanga yeye mzima akikusudia kwamba ana tayammum. Unafanya nini na tayammum? Mbona unafanya hivyo? Kwa sababu badala ya maji sikupata maji, natumia mchanga. Kwa hiyo ni kufanya vile vile kama unavyofanya katika maji, lakini hapa ni kwa mchanga. Tunasema la, hali si namna hiyo. Sheria yetu ni nyepesi na imetuwekea mafunzo ambayo kwamba ni kwa maslahi yetu sisi wenyewe Waislamu. Na asli ya tayammum ni ruhusa. Katika zile rukhas ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ametuletea, mojawapo ni at-tayammum. Kama ambavyo tumetoka katika al-mas'u al-khuffaini tulisema ile vile vile ni rukhsa, na at-tayammum nayo vile vile ni rukhsa. Maana ya rukhsa ni kitu ambacho kwamba husimama mahali ya kitu ambacho kwamba ni asli katika sheria. Wakati inapotokezea dharura, ile sheria ambayo kwamba kawaida pengine unaona ni ngumu, ikakurahisishia sheria, ikaondoka lile jambo la asli, likaja jambo ambalo kwamba ni badali yake, lakini linakuwa ni lepesi. Idhan kutumia mchanga ni badali ya kutumia maji inapokuwa umekosa maji kwa hali ya hisian ama kwa hali ya maanawian, kama tutakavyoeleza inshallah mbele, ndio unakwenda kutumia mchanga. Na kutumia mchanga maadamu ni ruhusa, so haiwezi kuwa ni kama vile unavyotumia maji, ni lazima namna yake iwe ni tofauti. Kwa hiyo ni kupangusa mchanga uko chini, ukapiga, ukahakikisha mikono yako miwili imekaa sawa sawa, na ukainamisha zaidi, ukaibana ili lile vumbi lishike katika mikono. Uinue baadaye upanguse uso kwa namna yake ambayo kwamba kama vile vile katika udhu, lakini udhu huo umechukua maji, isipokuwa hapa huchukui mchanga. Fahamu, usichukue mchanga, unachukua tu ile athari ambayo kwamba imekaa katika mikono, unakwenda kupangusa, uhakikishe kila kiungo ambacho kwamba au kila sehemu ambayo ni lazima iguse maji, vumbi la tayammum lazima nini iguse. Baadaye unarudi mara ya pili ndio uchukue mkono wa kushoto unapangusa mkono wa kulia, na mkono wa kulia unapangusa upande wa kushoto, inshallah kama tutakavyoeleza lao tutapata nafasi na tutapata taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala Kuonesha tatbiq amali ya namna inavyofanywa atayammum. Idhan tunazungumza katika taarifu ya atayammum. Mas'ul wajhi ni kupangusa uso, waliyadaini na mikono miwili, bidarbataini, kwa mapigo mawili kama tulivyoeleza, biturabin makhsus, kwa mchanga ambao kwamba ni mchanga haswa. Mchanga haswa tunapoeleza ni kwamba mchanga Kiswahili ni kitu maalum ambacho kwamba tukijua, lakini sio kila mchanga ambao kwamba unaujua katika Uswahili ndio mchanga unaofaa kufanyiwa tayammum, isipokuwa mchanga unaofaa kufanyiwa tayammum katika sheria ni mchanga uliokuwa makhsus. Khususia yenyewe ni nini? Ni kwamba mchanga uliokuwa na vumbi, mchanga uliokuwa kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. As-sa'idu tayyib ni ule mchanga ambao kwamba uko tahara, mchanga ambao kwamba una athari, mchanga ambao una vumbi, kwa namna ambao lau utaweka mikono ukiinua utainua vumbi ambao kwamba limepata ama athari yake imebakia katika mikono. Huo ndio mchanga uliokusudiwa katika atayammum. Idhan biturabin makhsus, kwa mchanga ambao kwamba ni khaswa, biniyatin makhsusa, kwa nia khaswa. Nia khaswa ni nini? Ni kwamba iwe ni kwa nia ya atayammum. Unapo weka mikono ukiinua tayari iwe nia yako ni kwamba nafanya tohara hii kwa ajili ya swala, ama useme nawaitu atayammum. Kiswaraha ni kusema nawaitu atayammum. Ama kama utaendelea na nia zingine ambayo kwamba hutotaja tayammum, sema nawaitu istibahata fardhi sala, nimenuia kuhalalisha kufanya fardhi ya swala. Nawaitu istibahata fardhi sala, nimenuia kuhalalisha kitendo cha fardhi ya swala. Wa hakadha itakuja inshallah katika fardhi zake. Ya kwanza ni kutia nia, tutaeleza kwa urefu inshallah. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifu ya atayammum. Tumesema kwamba kabla hatujaingia katika kueleza masharti ya tayammum, faradhi za tayammum, yanayobatilisha tayammum, kwanza tuelewe tayammum yenyewe ni kitu gani. Tumeeleza tayammum katika lugha ya Kiarabu ni kukusudia, lakini sio makusudio yetu katika sheria. Tayammum katika sheria ni mas'ul wajhi wal yadaini bidarbataini biniyatin au biturabin makhsusin biniyatin makhsusa, ni kupangusa uso na kupangusa mikono miwili kwa mapigo mawili ambao kwamba utakwenda kupiga katika mchanga ambao kwamba mchanga wenyewe ni mchanga haswa na kwa nia ambayo ni nia haswa. Mpaka hapa nataraji itakuwa pengine wakati umeenda na umetosha. Tutosheke na kujua maana ya atayammum leo. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, panapo na uzima, darasa za mbeleni tutaeleza kwa undani zaidi na tutaingia katika kueleza yale ambayo yako mbele katika kitabu. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie kila la kheri. Kwa haya madogo na machache, Mwenyezi Mungu taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.